Mi naenda nyumbani.
Tangulia nitakukuta. Aya. I love you baby.
Bye.
Afadhali ameondoka. Mungu wangu.
Asante mama. Huyo kibakuli ameenda wapi?
Kibakuli ametoka. Karibuni sana, mjisikie kama mko nyumbani. Muda sio mrefu.
Nasikia kiu. Mke wangu.
Ndio.
Kaniletee maji ya kunywa na tunda kidogo. Shemeji, shikamoo. Ah, samahani. Magdalena, shikamoo.
Wewe ni mpumbavu eti. Hauna akili siku hizi.
Asante, asante. Ah, afadhali mke wangu una akili za kujiongeza.
Yaani mimi shangazi yako unaniita mimi shemeji yako? Hivi. Wewe ni kichaa, si ndio?
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja. Kaka. Hilo ni tunda nyanya. Hili ni tunda ni nyanya.
Wewe. Swala lililokuleta sisi sio nyanya. Nataka ni mada husika.
Mimi najua kilichowaleta ni umbea umbea tu, na wajua ni akili zenu wote mmekusanyana huko kwa ukoo, mnataka kuja kufanya nini? Mnakuja kufanya nini?
Sasa wewe umeolewa unakula nyanya. Hivi wewe mwanamke uliolewa hadi anakupa nyanya. Sasa hivyo tu. Kwanza tazama umri wako na yeye inaenda nyumbani hapo, unakula unavyotaka, unavaa unavyotaka. Mwisho wake
Mna chakula nyanya ni chini mwanamke. Maana mnaonekana kama mnanionea tamaa. Au nikuachie wewe mwanamke muoe.
Ayaona nyanya kula, achana na mwanamke. Mwanamke huyo ni bibi yako, sio mke wako.
Mwenzako nishazama, ninapendwa, ninapendwa.
Ishia hapa hapa. Napendwa, napendwa. Nasema hivi mimi kama shangazi yako. Achana na huyu mwanamke. Kama unaniheshimu. Achana na huyu mwanamke, rudi nyumbani.
Ila wewe eti kinaleta ushawishi. Sishawishiki. Napendwa.
Akili yako tofautiana
Asante.
Lakini na asante yako hiyo, urudi nyumbani. Hatujaja hapa kula, hatujaja hapa kushangaa, hatujaja kukusalimia, ila unatia aibu familia, hadi wazazi waliokufa unawaaibisha.
Hayo ni maneno ya ukoko yaliyoandikwa kwenye sufuria la ukoko. Sawa? Kwa hiyo maneno yenu yabebeni taratibu. Niwekele kwenye sufuria ya ukoko huko ya ugali, sio wali. Wali maana ukichanganya na maji kwa tamu. Unabeba
Kimya.
Hivi.
We koma, sio wifi yako huyu.
Unaongea upumbavu ambao hauna akili.
Nimesema kwa mara ya mwisho, nyumbani.
Kibakuli nimemkuta hapa, sijamkuta. Naomba usinizengue. Yaani nitakuja nikupige huyo mwanamke. Naomba uniambie Kibakuli yupo ama hayupo?
Unaniuliza wewe kama nani? Unaniuliza wewe kama nani? Unaenda wapi? Ujinga wenu mlioufanya huku na uleta hadi kwangu.
Sijija kufuata hayo. Kibakuli nimemkuta.
Hayupo, unatakaje?
Wewe niambie Kibakuli nimemkuta ama sijamkuta? Naomba usinizengue. Yaani nitakuja nikupige huyo mwanamke. Naomba uniambie Kibakuli yupo ama hayupo?
Unaniuliza wewe kama nani? Unaniuliza wewe kama nani?
Hivyo mwanamke mbona king'ang'anizi hivi?
Eh? Yaani wewe umalaya wako huko huko.
Wewe wewe.
Marufuku Ninamhitaji hapa Kibakuli. Hayupo.
Ile mwanamke wewe. Katika maisha mwangu kiufupi sijawahi kukupenda kabisa. Kwa hiyo naomba uniitie hapa Kibakuli niongee naye mambo yote ndio yaende sawa. Lakini mambo ya kwanza kunitafuta kunitoa getini. Geti lenyewe sio la gharama, afu unakuja kunitishia mimi. Hapo wewe.
Naomba kinyago naomba ukae.
Wewe mwanamke ukiniangalia mimi na wewe nani kinyago?
Naona wewe mwanamke unanitafuta.
Ninakutafuta wewe, umekuwa mjengo mpaka nikutafute, si ndio?
Hebu koma kufuatilia maisha ya mume wangu.
Hivi mimi nimekuona mume wako anafanyeje?
Jamani.
Naomba niache.
Jamani baby, jamani.
Unasikia wewe? Haya, toka hapa mbele yangu, nishapata toka na toka toka toka.
Alafu nitakuja nimuue huyu kinyago wako wewe.
Jamani baby.
Nikuue wewe mwenyewe. Nione kwanza. Kitu chenye kifupi kama vile naona.
Calm down. Bibi, mbona unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Hmm? Mbona unakuwa na roho kiasi hicho mbaya? Jamani, kuongea naye, yani mimi unakukataza kuongea na mimi huyu. Huyu sio mtu wangu, sio bibi wangu, sio nani wangu. Sasa mambo gani haya baby?
Yaani wewe Kibakuli naomba mrekebishe, yaani kitu chenyewe kifupi kinitishe mie, kirekebishe.
Hamna, calm down.
Hebu toka hapa, kirekebishe hicho, hebu toka.
Sasa wewe sikia, hebu ngojeni kwanza. Mimi mbona wewe sikuelewi? Hivi wewe ni nani kwanza? Mbona unakuwa ni king'anizi? Kwani unakuwa king'anizi unafuatilia maisha ya wenzako? Kwani unakuwa king'anizi? Hebu tutoke hapa bwana. Hebu tutokee hapa.
Wewe unajua kilichonileta ni nini?
Wewe unajua mwenyewe. Tutokee hapa. Tutokee. Afa kwa nini unafuatilia sana maisha ya wenzako? Hebu nenda ukafuatilia maisha ya wengine. Eti baby. Si ndio? Kwa nini wewe? Hebu tutokee hapa bana. Tutokee hapa. Usichanganye kabisa. Sisi wenyewe tumevurugwa na maisha yetu. Tumechanganywa. Hey. Sasa haingii ndani. Toka hapa.
Wewe shamba lako limeshaanza kupaliliwa, nenda kaangalie.
Wewe utajua mwenyewe.
Toka hapa.
Hicho kimekutoka.
Yaani mimi nimechoka makelele ya humu ndani, nimechoka.
Kwani hayo makelele yanatokana na nini?
Au haumridhishi ndani ya nyumba.